Halo, habari. Karibu tena katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Mke Kikojozi. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Alifika Mwantumu baada ya kutoka kwao amejiandaa vizuri. Alifika mpaka alipokuwa Lucas. Alishangaa kumwona Lucas akiwa na gari la gharama. Macho ya Lucas yalitua kwa Mwantumu aliyekuwa kawaka siku hiyo, si mchezo. Shepu iliyokuwepo kwa Mwantumu binti wa Rajabu, sura nakwambia ndio usiseme, kama mdori, yaani ilivutia haswa mbele ya Lucas. Basi akamwambia, twende tunachelewa Lucas. Nusu uniue kwa presha. Umependeza sana Mwantumu. Nimependeza wapi? Nipo kawaida tu. Aya, panda ndani ya gari langu twende. Gari lako? Ndiyo gari langu, huamini? Huyu Lucas ninayemjua mimi au Lucas mwingine? Amini Mwantumu, sema huwa sipendi kujionyesha tu kwa wafanyakazi wenzetu. Naogopa shobo za watu kama Angel. Hapo kweli, maana Angel kwa jinsi alivyo, basi ungepata tabu sana. Ongea huku unaingia ndani ya gari. Mwantumu aliingia ndani ya gari na kukutana na IC. Alijihisi kama yuko katika ulimwengu mwingine na pasipo kuogopa aliongea. Kumbe unafaidi maisha hivi Lucas. Natafuta wa kufaidi naye ndo sijampata bado. Nipo kwenye mawindo. Ukimpata wewe tupa ndoano tu usiogope. Lakini akikubali. Eti eh? Ndiyo, ndio nakwambia hivyo mimi Lucas. Wadada wa sasa hivi walivyo tu wataanzaje kukukataa? Mwanaume mwenye gari kama hili? Labda kama anatokea kwenye familia ya wenye nazo. Hapo sasa. Basi Lucas alitabasamu kwa maneno ya Mwantumu ambaye naye alizidi kuropoka akimsihi Lucas afanye juu chini atafute mwanamke wa kutanua naye. Pale pale Lucas alimuuliza Mwantumu kiutani, vipi nikitupa ndoano kwako, utanasa na utakubali kuwa na mimi? Hapana, kwa kweli sipo tayari kabisa. Umetoka kuniambia hapa hamna mwanamke wa kunikataa, sasa mbona wewe unanikataa au kwenu zipo? Akamwambia, kumbe ulichukulia serious, mimi nilikuwa natania tu, sipo tayari kwa sasa kuingia kwenye mahusiano. Kwa nini? Maswali ya Lucas yalimchosha Mwantumu. Natakiwa kuwahi kurudi nyumbani, tuondoke. Lucas ilibidi aendeshe gari baada ya Mwantumu kumsihi, na ilikuwa ni mishare ya saa 12 jioni. Mwantumu na Lucas walifika kwenye moja ya hoteli mashuhuri. Basi Mwantumu alikuwa ni mtu wa kushangaa shangaa tu kwa jinsi ambavyo watu walikuwa wakifanya matanuzi kule na uzuri wake wote, ila alikuwa sio mzoefu wa kutembea kumbi zozote zile za starehe. Baadhi ya watu waliwatazama na Lucas aliamua kumshika mkono Mwantumu. Twende tukakae pale. Hii dunia kumbe watu wanaishi hivi eh? Kuanzia leo na wewe utaanza kuishi, yani nitakutoa out mpaka utachoka mwenyewe. Basi walikokotana na kufikishana kwenye moja ya meza na kuketi. Nisubiri hapa na kuja. Lucas alinyanyuka na kuondoka akimwacha Mwantumu mwenyewe aliyekuwa akishangaa kama mshamba po. Basi baada ya Lucas kuondoka, kuna mwanaume alifika na kukaa pembeni ya Mwantumu. Mambo mrembo? Poa, nipatie namba yako kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Akasema sihitaji mawasiliano na mtu. Samahani, ni vyema ukafuata kilichokuleta hapa. Akasema acha hayo mambo yako mrembo, mimi naongea kwa vitendo, sitaki mambo mengi. Mwanaume huyo alizungumza na kuingiza mkono wake mfukoni. Alitoa kiasi cha pesa na kujaribu kumpatia Mwantumu. Hii pesa kwa ajili ya namba, na nunua namba yako ya simu au hakitoshi, ili niongeze pesa zingine unipatie namba ya simu tu. Akasema we kaka vipi? Tangu lini namba ya simu ikanunuliwa? Kamata hizi pesa unitajie namba bwana. Namba tu. Mwantumu alizichukua pesa alizopewa na yule mkaka na kuanza kumtajia. Haya, andika 0 7. Haya ndio mambo sasa. Takucheki baadaye. Akawa anaendelea mpaka akamaliza. Basi alinyanyuka kwenye kiti na kurudi sehemu yake. Umalaya tu, hamna kingine. Pesa nimechukua na namba nikijisikia nitabadilisha muda wote. Tuone kama utanipata. Akamuuliza, mbona unaongea mwenyewe Mwantumu? Lucas, kumbe umeshafika. Lucas alikaa kwenye kiti na muda huo huo mhudumu alileta makorombezo ya kutosha yaliyoagizwa na Lucas.
Mbona waini tena Lucas? Nakunywa mimi. Hiyo siyo waini, ni kinywaji tu. Na kuna vinywaji vingine vitaletwa muda si mrefu. Leo nataka tunywe tukujigalagaza. Kama ndio hivi, nitawahi kweli kurudi nyumbani Lucas? Utawahi tu, usiwe na wasiwasi kabisa. Lucas alimtia moyo Mwantumu na kweli bwana. Baada ya muda vinywaji vingine vililetwa. Walianza kula na kunywa taratibu, huku Mwantumu akikwepa kabisa kuonja pombe. Kwanza dini ilikuwa hairuhusu, na kingine hakuwahi kujaribu hata siku moja. Muda huo alisahau kama ana tatizo la kukojoa kitandani na ni hatari kwake kama angekunywa pombe hizo na kujishindilia vya kutosha. Basi Lucas aliona Mwantumu anataka kumtania kwa kugoma kuonja mvinyo. Sijawahi kuona mtu mshamba kama wewe Mwantumu. Yaani hata kuonja tu hutaki. Mimi binti wa Kiislamu Lucas, ni dhambi kunywa pombe, siwezi kwa kweli. Sijasema unywe, nimesema uonje tu kidogo. Hata kidogo. Hapana, sipo tayari kwa kweli. Pozi lilimuisha Lucas. Aliegemea kwenye kiti na hata hamu ya kuendelea kunywa ilikata kabisa. Mwantumu alimuona alivyoishiwa raha kabisa ghafla. Basi akamuuliza, ndio umechukia Lucas? Sina tena sana. Akasema sana tena sana tu. Yaani mtu hata kuonja hutaki. Kwani ni kipindi cha Ramadhani hiki? We jaribu, utatubu Ramadhani ikifika. Akasema leo umeniamulia kweli, haya lete nijaribu. Ndivyo inavyotakiwa sasa hivi Mwantumu. Basi Lucas alichukua glasi na kumimina tena, aliijaza kabisa. Mbona umeijaza glasi? Ndiyo vizuri, nisisumbuke tena kukumiminia. Sikuwahi kufikiria kunywa pombe kabisa, ila leo ngoja nionje tu ili uache kununanuna pa kama mtoto aliyenyimwa uji. Basi Mwantumu aliongea na kuichukua glasi aliyopatiwa na Lucas na kunywa. Ko, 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 kali. Usiteme, ndio utamu huo. Kunywa tena kwa mara ya pili. Mwantumu alikunywa kwa mara ya pili tena, tena kwa tabu, na baada ya hapo aliirudisha glasi mezani. Bila shaka utakuwa umeridhika Lucas. Akasema bado mpaka unywe yote hiyo kwenye glasi. Mwantumu ilibidi akubali na kuendelea kunywa huku Lucas akiwa anamwangalia. Basi mpaka saa 2 usiku inafika, walikuwa bado wamekaa wakiendelea kula na kunywa pombe. Basi pombe ilimkolea kwa Mwantumu na Lucas alikuwa na kazi ya kummiminia tu na kumpatia. Mwantumu naye alikuwa akinywa, utafikiri hakuanza siku hiyo kunywa. Mpaka saa 5 usiku inafika, Mwantumu alikuwa hoi, hata kutembea tu alikuwa hawezi. Akasema nipeleke nyumbani. Akasema sawa. Lucas alikubali na kumshika Mwantumu na kutaka kumpeleka kwenye gari, ila akili yake nyingine ilimwambia aache ujinga, bahati kama hiyo hutaipata tena. Basi Lucas alitabasamu na kupata wazo. Muda umeenda, nitakupeleka kesho asubuhi. Nataka kwenda nyumbani, nipeleke nyumbani. Lucas hakutaka kuhangaika naye, alimrudisha kwenye kiti na Mwantumu aliegemea kwenye meza na kulala pale pale. Basi Lucas alitoka na kwenda kuchukua chumba, na baada ya hapo alirudi alipomwacha Mwantumu. Alimchukua na kumpeleka kwenye chumba alichokichukua na kumlaza kitandani Mwantumu, na alichokuwa anakiwaza Lucas alikijua yeye mwenyewe. Basi alisogea mlangoni na kuufunga mlango. Nipeleke nyumbani, Mwantumu aliongea kwa sauti yake ya kilevi, lakini mwenzake hakuwa na habari hizo, na badala yake alianza kuvua nguo taratibu huku akitabasamu. Asubuhi na mapema, mtu wa kwanza kushtuka ilikuwa ni Lucas baada ya kugusa unyevunyevu kitandani. Pembeni yake alikuwa kalala Mwantumu. Lucas alithibitisha mwenyewe kuwa Mwantumu kakojoa kitandani, lakini akili zake zilimpeleka kwa alichomfanyia usiku uliopita mtoto wa kike. Aliupeleka mkono wake mpaka kwenye kichwa cha Mwantumu na kuanza kupapasa nywele zake, na pale pale Mwantumu alishtuka kutoka usingizini. Lucas, Mwantumu. Mwantumu alikaa vizuri huku akijisitiri vizuri na shuka. Alichoka baada ya kugundua kuwa yupo mtupu kabisa, mtupu tena akiwa na maumivu makali sehemu zake za siri. Kumbe ndivyo ulikuwa mpango wako huu Lucas? Hapana Mwantumu, ni pombe tu.
Jana we mwenyewe uliniambia nisikupeleke kwenu. Uongo, huo ni uongo Lucas. Umenikosea sana Lucas kwa kunibaka. Mwantumu alianza kushusha kilio akililia ile bikra yake iliyotolewa na Lucas, tena kilaini tu pasipo kutumia nguvu yoyote ile ya kushawishi. Basi Lucas alijitahidi kumbembeleza, ila Mwantumu kwa hasira alinyanyuka na kwenda kuvaa nguo zake, na baada ya hapo alitoka nje. Hakutaka hata kwenda kujisafisha. Fresh tu, lakini muhimu mbuzi kaliwa, haina shida. Ila sikutegemea kama Mwantumu atakuwa bikra ese. Basi Lucas alizungumza na alijisahau na kuupeleka mkono wake alipokuwa amelala Mwantumu na kugusa mikojo. Da, hapa sio pa kukaa tena. Itakuwa pombe ndo zilimfanya mpaka amwage kojo huyu. Au show yangu ilikuwa nzito nini? Bado aliendelea kuwaza madudu yake na mwisho aliamua kunyanyuka na kuelekea bafuni kuoga. Mwantumu yeye alifika kwao huku akiwa na hasira. Alikutana na mama yake aliyekuwa akimsubiri kwa hamu baada ya kutokuonekana nyumbani. Wapi ulipolala jana? Nililala huko huko kazini, Mwantumu alijibu na kumpita mama yake. Harufu ya pombe ilimfikia mama Mwantumu. Hebu subiri kwanza. Mwantumu alisimama na mama yake alimsogelea na kuisogeza pua yake kwenye mdomo wa Mwantumu. Ha, tangu lini umeanza kunywa pombe Mwantumu? Ni jana tu, kulikuwa na sherehe ndio maana. Mbona sikuelewi we mtoto? Hujui kama dini yetu hairuhusu? Najua, ila imetokea bahati mbaya tu. Mwantumu aliingia ndani akimwacha mama yake akiwa kwenye mshangao. Siku hiyo Mwantumu alifika kazini akiwa hana raha. Lucas alimfanya ashindwe kujiamini kila alipokuwa akikutana naye na hata kuongeleshana ilikuwa hamna. Mwantumu aliona bora siri iendelee kuwepo na watu wasijue kabisa kama alifanyiwa umafia na Lucas. Lakini mambo yalikuwa tofauti kwa upande wa Lucas. Majigambo yalianza na rangi halisi ya Lucas Mwantumu alianza kuiona. Lucas alianza kujigamba kwa wafanyakazi wenzake wa kiume kuwa tayari kashamaliza kazi kwa Mwantumu, tena kwa kumbikiri kabisa. Taarifa zilisambaa na kumfikia Mwantumu mwenyewe. Alijikuta kukubali. Alijuta sana kukubali kutolewa auti na Lucas, maana kama angekataa basi hayo yote yasingempata. Akiwa kwenye mawazo, mbaya wake Angel alifika. Naona uchawi umeanza kufanya kazi sasa hivi. Umeanza na Lucas, baadaye sijui utahamia kwa nani? Mwantumu alimkata jicho kali Angel. Unaniangalia nini? Ishia kutembea na Lucas tu, ukimgusa Raymond sitakuelewa kabisa. Wewe unalingia uchawi wako, nitakuonyesha mimi ni nani. Ole wako mguse Raymond. Mwantumu alipigwa mkwala na baada ya hapo Angel aliondoka. Basi hasira za Mwantumu aliamua kuzipeleka kwa Lucas. Alimfata na kumkuta akiwa mwenyewe. Kumbe wewe ni mshenzi kiasi hiki? Haikutosha kufanya ulichokifanya, umeamua kutangaza kabisa ili kila mtu ajue, si ndio? Ongea taratibu basi Mwantumu. Niongee taratibu nini? Umenikosea sana Lucas. Nisikilize basi nikwambie. Mwantumu aliondoka akiwa na hasira. Hakutaka hata kuendelea kumsikiliza Lucas baada ya kusambaza taarifa za kile walichokifanya. Hata miezi kadhaa hajamaliza, lakini tayari majanga yameshaanza kazini kwa Mwantumu. Kichwa kilivurugika na raha yote ilipotea. Kutokana na mawazo aliyokuwa nayo, alijikuta akikaa kwenye kiti na kuegemea kwenye meza mle ofisini, huku akiwaza. Baada ya muda usingizi ulimchukua Mwantumu. Mpaka muda wa kufanya kazi unaisha, Mwantumu alikuwa bado kalala kwenye meza. Wafanyakazi wenzake walianza kuondoka. Lucy aliingia ofisini kwa ajili ya kubeba mkoba wake, lakini alishangaa kumkuta Mwantumu akiwa kalala. Basi aliguna kwa mshangao na kuanza kumwamsha Mwantumu. We Mwantumu, Mwantumu, amka! Abe! Mwantumu alishtuka kwa kukurupuka na kusimama kwenye kiti. Yala, kumbe tayari alikuwa ameshaachia kojo. Mwantumu na Lucy alishuhudia kwa macho yake baada ya kuona kiti kimelowana na nguo aliyokuwa amevaa Mwantumu imeloa. Haraka Mwantumu alijishika na kutaka kuziba ili Lucy asione, lakini alikuwa ameshachelewa.
Lucy aliona kila kitu. Umejikojolea Mwantumu. Mwantumu alijikuna kichwani, ni aibu tu aliyokuwa nayo mbele ya Lucy. Ni muda wa kwenda nyumbani, tutaonana kesho Mwantumu. Lucy aligeuka na kutaka kuondoka, lakini Mwantumu alimuwahi na kumzuia. Subiri, usiondoke. Kuna tatizo? Ndiyo, usije kumwambia mtu hichi ulichokiona Lucy. Nipo chini ya miguu yako rafiki yangu. Acha, haina haja ya kupiga magoti. Huwa inatokea tu mtu kujikojolea, wala usijali, ni swala la kawaida tu. Niahidi kuwa hutamwambia mtu. Haina haja ya kukuahidi, amini tu sitamwambia mtu. Basi Mwantumu alimwachia Lucy aliyeondoka na kumwacha mwenyewe ofisini. Alisogea kwenye kiti alichokuwa amekaa na kuchukua kitambaa chake na kuanza kufanya usafi. Siku ilizidi kuwa mbaya kwake na ofisi aliiona chungu. Lucas kamvuruga. Bado tena Lucy kaona tukio la yeye kujikojolea ni balaa juu ya balaa kwa Mwantumu. Basi baada ya kumaliza kufanya usafi alijifanyia na yeye, japo bahati mbaya kwake hakuwa na nguo zingine za kubadilisha. Aliondoka akiwa na unyonge wa hali ya juu na kwenda kupanda daladala kwenye bajaji. Hakuwa abiria mwenyewe kwenye bajaji, baadhi ya abiria pia walikuwepo. Pembeni ya Mwantumu alikaa mwanamke mnene kiasi aliyekuwa akiizungusha pua yake kila mara ndani ya bajaji. Aliisogeza karibu kabisa na alipokuwa Mwantumu na kuongea kwa sauti, na abiria wengine walisikia. Humu ndani kuna mtu kajikojolea eh? Moyo wa Mwantumu ulilia pa baada ya mwanamke huyo kuongea, ila alikausha kama vile hajasikia. Alishika simu yake na kuweza kuweka umakini kwenye simu ili wasimhisi. Hamna mtoto mundani, mama mpaka ajikojolee, ni pua yako tu ndio imenusa vibaya, dereva wa bajaji alimjibu. Kwa hiyo mimi nasema uongo dereva bajaji? Sijakwambia kwamba unasema uongo, ila wote humu hatujasikia hiyo harufu, sasa iweje usikie mwenyewe? Eti jamani, nyinyi mmesikia harufu ya mtu kajikojolea humu ndani? Hapana, kwa kweli hatujasikia. Kila abiria alikataa, na mwanamama baada ya kuona abiria wenzake wamekataa aliona kama kaaibishwa. Simamisha bajaji haraka. Sawa, subiri nifike kwenye kituo hapo nisimamishe. Basi dereva bajaji alisimamisha bajaji baada ya kufika kwenye kituo, na mwanamama alishuka na kulipa pesa tena akiwa na hasira. Safari iliendelea mpaka pale Mwantumu alipofika nyumbani kwao na kukutana uso kwa uso na baba yake. Vipi binti yangu kuhusu lile swala langu? Swala lipi hilo baba? Kuhusu ile pesa niliyokuambia, bado sijalipwa, nikipewa nitakupatia tu. Haya basi sawa. Mwantumu aliingia ndani. Alifika chumbani kwake na kuvua nguo zake akizitupa chini kwa hasira, na pale pale simu yake iliita huku namba ikiwa ni ngeni. Mwantumu aliichukua na kuipokea. Mambo mrembo. Poa. Sauti yangu unaikumbuka? Ongea shida yako, sio kuniuliza mambo ya sauti. Huo muda na utoa wapi wa kukariri sauti? Du, aya bwana. Mimi ndio yule mwanaume niliyekupa pesa wewe, alafu ukanipa namba. Nadhani utakuwa umeshanikumbuka tayari. Nimekukumbuka. Kama utakuwa na muda naomba tuonane leo basi mrembo. Sina muda. Mwantumu alikata simu. Mawazo yake yalikuwa mbali na ndio maana alikuwa mkali kama pilipili muda huo. Haya, tuje kwa Lucy sasa, yule aliyemshuhudia Mwantumu akijikojolea. Alifika nyumbani kwake na kumkuta mmewe. Nimekutana na kituko huko kazini leo mme wangu. Vituko vipi hivyo? Kwanza alikaa kwenye kochi ili aongee vizuri. Kuna huyo binti anaitwa Mwantumu, mrembo kweli, ila sasa leo kanishangaza. Kakushangaza nini? Huwezi amini mme wangu, nimemkuta kajikojolea akiwa kalala ofisini. Itakuwa anaumwa huyo, sio bure, au alipitiwa tu. Yaani mpaka huruma tu. Za hapa nyumbani vipi? Akasema za hapa nyumbani salama. Gri gri. Lucy alishika simu yake na Mwantumu ndiye aliyekuwa akimpigia. Ndio yeye anayenipigia huyo. Nani tena? Niliyekuwa namuongelea hapa. Mpokee tuone atakachokwambia. Lucy aliipokea simu. Hello besti Zamida. Nipo sawa kabisa Lucy.
Naomba sana usimwambie mtu yeyote yule. Ilitokea tu bahati mbaya. Haina haja ya kuwa na wasiwasi Mwantumu. Kuwa na amani kabisa na hamna mtu wa ofisini atakayemwambia mimi. Utakuwa umenisaidia mno Lucy, basi uwe na siku njema. Mwantumu alikata simu na Lucy alimgeukia mme wake. Umesikia mme wangu? Akasema ndiyo nimesikia. Fanya kama alivyokwambia, usije kumsema kwa watu. Akasema mimi tena sina kiherehere hicho, hapa nimekwambia wewe tu kwa kuwa ni mme wangu. Basi we sema tu, maana wanawake kwa umbea hamjambo. Msitili mwanamke mwenzako. Basi nimekuelewa mme wangu. Sawa. Basi tuje sasa kwa Hawa rafiki yake na Mwantumu kule. Siku hiyo aliamua kwenda kumtembelea kwa mara nyingine tena Mwantumu na kumkuta Mwantumu akilitoa godoro nje. Mwantumu hakupenda kumwona Hawa, ila hakuwa na namna. Mbaya zaidi alikuwa akimkuta wakati anatoa godoro kila mara. Shoga, mtoto wa ndugu yenu kakojoa tena na leo? Akasema ndiyo shoga, ila karibu tupo. Akasema asante. Hawa alizungumza na kukaa pembeni. Salama huko ulikotoka lakini? Akasema sio salama kabisa Mwantumu, na shida na ndio imenifanya nikawa hapa kwenu. Mwantumu alikaa vizuri kwa ajili ya kumsikiliza Hawa. Shida gani tena? Hapo unaponiona maji yamenifika shingoni Mwantumu. Tena nimebakiza kidogo tu nizame mwenzako. Kuna shida gani kwani? Baba mwenye nyumba kanikaba kodi, yani hataki kunielewa kabisa, maana ni mwezi wa 3 sasa hivi ananidai. Mwantumu aliishia kuguna. Maana alijua ni wapi anapoelekea Hawa. Baada ya kuona baba mwenye nyumba kanikaba, mtu pekee aliyekuja kwenye akili yangu ni wewe shoga yangu. Nikope, nikatangulize. Mimi sipo vizuri kwa sasa Hawa, siwezi kukudanganya kwa hilo. Hawa aliishiwa pause baada ya Mwantumu kukataa. Basi tutaonana baadaye Mwantumu, mimi ngoja nikuache. Hawa aliondoka na moja kwa moja alielekea mpaka kwa shoga yake mwingine Sara. Bora hata nimekukuta Sara, yamenikuta mambo huko nilikotoka. Wapi tena? Nilienda kwa Mwantumu kumkopa pesa ili nikalipe kodi. Ehe, ikawaje? Bwana, kwanza nimemkuta anatoa godoro nje na nilipomuuliza aliishia kunidanganya kuwa mtoto wa ndugu yao alikojoa kitandani. Mbona makubwa hayo? Ndio hivyo sasa shoga. Sema nilijiongeza mwenyewe tu kuwa na yeye ndiye ni yeye ndo aliyekojoa na hakuna cha mtoto wala nini pale. Kumbe Mwantumu ni kikojozi jamani. Mbona inatia aibu hii? Hasa tena godoro lina ramani za nchi zote. Ukitaka kwenye kwenda Burundi wewe unaenda, sijui Marekani wewe nenda. Kaangalia godoro la Mwantumu tulitakupa mwongozo. Haha. Basi Sara aliachia kicheko. Sasa shoga, kilichonileta hapa ndio hicho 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 nilichokikosa kwa kikojozi. Unahitaji nikukopeshe pesa? Ndiyo shoga yangu, nitarudisha muda wowote ule. Na pesa ya kikundi hapa labda nikupe hiyo pesa ya kikundi. Na unatakiwa uirudishe ndani ya siku 2 tu. Mimi tena Sara, we nipe tu pesa yako. Itarudi kama ilivyo. Sara aliingia ndani na baada ya muda alirudi na pesa na kumpatia Hawa. Wewe ndio rafiki wa kweli. Sasa sio kikojozi, yani kapata kazi lakini kawa mgumu kama jiwe kuwasaidia wenzie. He, mpumzishe Mwantumu na wewe. Amenikera mimi basi tu. Basi baadaye Sara. Haya, Hawa jitahidi ndani ya siku 2 tu irudishe pesa yangu. Haina shida. Hawa aliondoka baada ya kupewa pesa na nani? Na Sara. Siku nyingine tena, Mwantumu akiwa kazini. Macho yake yalitua kwa Lucy yakimwangalia kwa huruma, yakimsihi Lucy asiseme kwa watu kuwa yeye ni kikojozi. Lucy alifunga mdomo lake na hakumweleza mtu yeyote pale ofisini kwao. Na siku hiyo Mwantumu akiwa hana hili wala lile, alishangaa kutumiwa pesa na namba ngeni. Alishtuka kwa kiasi cha pesa kilichokuwa kimetumwa kwenye simu yake. Nani huyu aliyenitumia pesa? Au kuna mtu kakosea kutuma? Aliongea mwenyewe na kusubiri kuona kama atapigiwa simu, lakini hakuna aliyempigia. Mwantumu aliona huenda bahati imeangukia kwake. Haraka alizihamisha pesa alizotumiwa na kutulia. Kuna wazo lilimjia la kuitoa laini kabisa aitupe, ila alijipinga mwenyewe.
Masaa matatu baadaye mengine yalipita na ndipo alipopigiwa. Macho yalimtoka Mwantumu maana namba haikuwa ngeni, aliipokea. Umeona mambo yangu mrembo? Mimi sina mambo mengi. Mambo yapi? Pesa niliyokutumia. Kwanza Mwantumu alipumua. Yaani mtu anayenitumia pesa pasipo hata kumuomba na hata mazoea naye, du, haya ni msima ajabu haya. Ndiyo nimeiona, asante. Ila kwa nini umenitumia bila kukuomba? Kama zawadi tu. Tangu unipe namba yako nimekuwa chizi kwako mrembo. Alishusha maneno mengi kwa Mwantumu na kumtongoza umomo. Basi maneno yake yalimfanya Mwantumu mwenyewe aamini kuwa kama pesa kweli anazo. Basi pesa sabuni ya roho. Mwantumu yeye naye asinani asiingie kwenye mtego wa mwanaume huyo aliyekuwa akiitwa Halidi. Pesa zilianza kumbadilisha Mwantumu. Matamanio yaliongezeka kwa Mwantumu ya kuhitaji vitu vya gharama, na Halidi alikuwa tayari kumhudumia. Alimpa kwa wakati kile alichokuwa kikitaka Mwantumu. Ilifika kipindi mpaka kazi Mwantumu aliipuuza kabisa kutokana na mambo yaliyokuwa yakiendelea kazini kwake. Maneno ya Angel ya kuitwa mchawi mara kahaba yalimchosha Mwantumu. Siku hiyo alienda kazini kwa kujivuta ile ya sitaki nataka na kukutana na Angel. Ha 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 ha. Mwantumu alimtazama Angel na kushindwa kuelewa kwa nini anacheka cheka. Alipotaka kumpita Angel alimzuia na kuendelea kucheka kwa sauti ya juu. Uvumilivu wa kukaa kimya ulimshinda Mwantumu. Hebu nipishe huko, una kichaa nini? Toka huko na ukichaa wako. Akawa anacheka akasema, kikojozi, kikojozi, kikojozi. Mwantumu alishtuka. He, aliwaza Angel kajuaje kama yeye ni kikojozi? Ila aliamua kujikaza mbele ya Angel kama mti wa mchongoma na kumuuliza, nani kikojozi? Mwantumu, jike kikojozi. Stori zako nimezipata zote. Haya, nenda ukalale ofisini ukojoe tena. Mwantumu alijua mambo tayari yameshavurugika. Aliamini ni Lucy tu ndiye aliyeamua kumgeuka na kusambaza taarifa licha ya kumwomba mtunzie siri. Jamani. Muda huo huo baadhi ya wafanyakazi wenzao walifika. Angel, utaacha lini kumsumbua Mwantumu? Tulizeni mshono, msiingilie mambo ya watu na vita vyangu vya kikojozi hapa. Mwantumu aliona sasa Angel anataka kumzoea. Alimshushia kofi pale pale mbele ya wafanyakazi wenzao. He, unanipiga mimi wewe kikojozi? Hivi unanijua lakini? Angel naye alimvagaa Mwantumu. Nyie acheni kupigana. Walisogea kwa ajili ya kuwaachanisha, lakini Angel alimkaba Mwantumu ambaye naye hakukubali zaidi ya kushika nywele zake. Achia nywele zangu wewe kikojozi. Achia neni jamani. Wakati vurugu zikiendelea, muda huo huo alifika meneja. Kuna shida gani hapa? Mwantumu na Angel waliachana kupigana baada ya kusikia sauti ya meneja. Kikojozi meneja ndio sababu. Nifateni ofisini haraka. Meneja alielekea kwenye ofisi yake na Angel alimfuata kwa nyuma. Mwantumu yeye alikuwa akajaa hasira, hakutaka hata kwenda kwenye ofisi ya meneja, maana angezidi kuaibishwa tu na Angel. Alibeba mkoba wake na kuondoka kwa hasira, huku wafanyakazi wengine wakimtazama. Njiani meneja alikuwa akimpigia simu, lakini Mwantumu hakutaka kuipokea zaidi ya kuiangalia tu. Mpaka anafika kwao alikuwa bado kajaa hasira. Mama Mwantumu alishangaa kumuona karudi mapema tena akiwa kavurugwa. Kumetokea nini huko kazini kwenu? Kwani Mwantumu alijibu. Alipita kama hajamsikia. Mwantumu, sinaongea na wewe. Mwantumu alifika chumbani kwake na kuufungua mlango kwa hasira na kukaa kitandani. Bahati mbaya alikaa sehemu alipokojoa jana usiku na harufu ya mkojo ilisikika ndani ya chumba hicho. Kwa mtu mwingine asiyeweza kuvumilia kama tu angeingia ndani ya chumba cha Mwantumu, lakini kwake alikuwa ameshaizoea hali hiyo. Palikuwa pananuka. Basi Mwantumu alisimama na kulitazama godoro analolilalia. Kwa hasira alilibeba na kuanza kulivuta akilipeleka nje, na mikojo nayo ilikuwa ikidondoka mfano wa matone ya mvua. Ukimaliza kuanika godoro lako uje ufute mikojo yako hiyo. Bado Mwantumu aliendelea kula buyu. Alikula buyu tu mbele ya mama yake. Yaani basi naomba tuishie hapa kwa leo.
Karibu katika sehemu nyingine inayoendelea simulizi yetu nzuri ya Mke Kikojozi, ili tuweze kujua nini kiliendelea baada ya huyo mtoto kula buyu mbele ya mama yake. Kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza video zetu, basi ninakuomba usisahau kusubscribe. Kwa heri.